Karibu sana Azam Complex. Hii ni ligi kuu ya kandanda Tanzania, KMC dhidi ya Coastal Union, mchezo nambari 136 wa ligi kuu ya kandanda Tanzania NBC. Tani ndani ya box ashaingia huku, nafasi kwa Coastal Union, lakini amepiga mpira wa mwisho Abdul Hamisi Suleiman. Victor Patrick Akpan, pasi nzuri kumtafuta Abdul Hamisi Suleiman, imefanyika foul. Jacob Benedict Mwamlangala gonga ukuta mpira ule, anakwenda kukutana na Sadala Lipangile Haji Ugando ndani ya box, mimina cross nzuri sana lakini mipango imekataa. Wako vizuri sana KMC katika mchezo huu wa ligi kuu ya kandanda Tanzania, ni mchezo wa pili mfululizo. Oh! Jesus, koswa koswa watu hapa, lakini Chuma Ramadhani mgeni alikuwa pale. Fanyika makosa hapa, ni vile tu mpira ukudunda kwa nguvu kwenye miguu ya Awesu Ali Awesu. Patrick Akpan sasa mshaika pembeni huku, wanafanyaje? Hii hapa Abdullah Hamisi Suleimani Sopu ndani ya box, anawekwa chini, mwamuzi anasema ni mkwaju wa penalty kuwaletea Kaeka. Abdullah Hamisi Suleiman alipokea pasi nzuri, akatingwa tingwa ni Emmanuel Mvuyekure, akamwambia baki chini hapo, na kiatu kikavulika. Abdullah Hamisi Suleiman, huwezi amini, kazi ilikuwa ni ngumu bila shaka. Pengine hii inaweza ikawa ni dalili ya ushindi kwao kama watapata mkwaju wa penalty mbele ya Juma K Juma, ambaye yeye amekuwa ni mzoefu mzuri sana katika kudaka mikwaju ya penalty. Abdul Hamisi Suleiman wanapata bao la kuongoza Coastal Union, bao ambalo linawapa matumaini Coast kuondoka na alama tatu pengine leo. Huu ni mwendelezo tu wa kile ambacho wamekipata hapa Coastal Union. Kibaba hicho kina furaha iliyopitiliza. Kosa lilianzia hapa, yeye mwenyewe Abdul Hamis Suleiman alibanwa na Emmanuel Mvuyekure akabaki chini, ikawa ni adhabu kwa Juma K Juma, ikawa ni raha kwa Abdullah Hamisi Suleiman. Kwa staili ya aina hii si jambo jepesi, anastahili pongezi Abdullah Hamisi Suleiman, kijana mdogo mbele ya Kopa, mzoefu katika michuano hii dhidi ya Lipangile. Setiano nafasi Mateo Anton Simon kutoka KMKM ya Zanzibar msimu wa mwaka 2015. Tazama hii, iliachiwa pasi nzuri na Emmanuel Mvuyekure lakini akashindwa kuifanya. Ilamfya Emmanuel Mvuyekure lazimisha mpira kwa Mateo Anton Simon. Mateo ametanguliza juu kule, nafasi kwa KMC. Kio amekataa Miraj, wanaondoka namna hiyo. Hawa ni waandishi wa habari ambao wamejitokeza hapa kushuhudia mtanange huu wa ligi kuu ya kandanda Tanzania. Pa ujue imekukosa. Hicho ndicho ambacho KMC wanaweza wakakifeel wakati huu kwamba hii risasi tumeisikia, shaka haijatulenga, ujue imekukosa. Mpira anao sasa ni Mateo Anton Simon, ameshaingiza ndani ya box, kipagula kula. Oh, what a goal! Beautiful one. Beautiful one. Emmanuel Mvuyekure ana level scoreboard. KMC wanawakumbusha Coastal Union kwamba wao walitoka kuwazika watu mabao 3-0 hapa. Emmanuel Mvuyekure, mchezaji ambaye amepita Mbao, amepita Azam pia, alipokea pasi nzuri ya mwisho, mahesabu yake yakawa ni mazuri, yakazidi maarifa ya Chuma Ramadhani mgeni. Wameivuruga ile ramani ya Coastal Union vitani. Amani Kiata alikubali, akatokea mchezaji mwenye maarifa akatoa pasi nzuri. Kaeni hivi, inaingizwa moja kwa moja ndani ya boksi kule, inakwenda nje. Dakika 3 kukamilika first half. Emmanuel Mvuyekure na Idi Kipagwile ameingilia ile Nixon Kibabage. Kibabage na mchekecha mtu bwana mdogo huyu mzaliwa wa Morogoro mji kasoro bahari. Haya, ameshaitenga huku ni Nixon Kibabage, mimina cross ndani ya box huku alikuwa akisubiri mtu. Na dakika 45 za kipindi cha kwanza zinakamilika bila shaka. Wakati wote kuanzia sasa kabumbu linaweza likaendelea. Benedict Jacob Mwamlangala tayari ameruhusiwa mpira ukwanza. Karibu sana kwa mara nyingine tena. Kenny Ali Mwambungu ameingia kuchukua nafasi ya Awesu Ali Awesu. Na Kigoma anachokisikia ni mashabiki wa Coastal Union ambao wamekuja hapa. Nini watafanya hapa KMC, lakini imekataa ile. Mateo Anton Simon, Abdalla Masud acheza na Mateo Anton Simon, pasi iko juu hapa kwa uzuri sana. Kenny Ally Mwambungu, Mwambungu! What a beautiful goal! Kenny Ally Mwambungu anawatanulia uongozi KMC. Hii inaweza ikawa ni super sub. Aliingia kuchukua nafasi ya Awesu Ali Awesu. Bao moja zuri sana linafungwa, anawaleta pamoja wana KMC, anawaambia yes. Abdullah Miss Suleiman Elewi anapanga ulinzi wakati tayari ameshambuliwa. Tokea mambo yalianzia hapa, alipokea kwa uzuri Kenny Ally Mwambungu akadesh kama anapiga, akakubali Abdullah Miss Suleiman, akauzwa mazima chuma Ramadhani mgeni. Wanapambana vita bila ramani sasa. Coastal Union wamevurugiwa mpango, ni vipi wanakwenda kuimaliza vita hii? Kenny Ally Mwambungu alidesh Abdullah Miss Suleiman akapotea na mazima, lakini akapotea moja kwa moja. Ili Kipagwile ndani ya box anaiunganisha ile kaenda kule, bao la tatu Emmanuel Mvuyekure. Oh, ana ni ishara kwamba halijakubaliwa, kibendera kiko juu tayari, anasema hapana, ilikuwa ni offside. Alicheza vizuri sana hii Emmanuel Mvuyekure. Juma Kaseja najipanga pale na mpira tayari umekwisha letwa ndani. Ni hakika alijipanga na mpira umefika kwenye mikono yake. Hassan ameshaiachia pasi ile kwa Haji Ugando. Haji Ugando anajaribu kuingia ndani ya box Ugando, lakini wamemvurugia move ile, vinginevyo ilikuwa ni balaa. Hii ni raha ya kuwa mbele katika mchezo. Ingekuwa 1-1, sidhani kama angepata nafasi ya kufurahi namna hii. Miraj Abdallah Hassan aliachia kwa Haji Ugando. Ugando akaenda kupimana uwezo na Hassan Ramadhani Kesi. Hassan akafanikiwa kuucheza mpira ule. Mabadiliko yanakwenda kufanyika upande wa Coastal Union. Hapana shaka Haji Ugando anakwenda nje. Haji Ugando nafasi yake inachukuliwa na Rashid Chambo. Hawapati matokeo ya ushindi. Hassani Salum Kabunda atangulizwa chini huku. Anaweka ile lakini imekamatwa. Amefika Abdullah Hamisi Suleiman lakini inakuwa ni foul. Mustafa Lunkombi yuko pale. Oh, aliinua mguu mzima mzima, ilikuwa ni dangerous play. Angeshawishika na vitu vingi sana. Foul 11 kwa 13 ndani ya box, weka heda ile, lakini inakuwa ni Suleimani Sopu. Sopu anaitenga kwa Jackson Kataga Shiga, mchezaji wa Mwadui msimu uliopita. Mimina cross huko. Apita mazima, nafasi hapa, ingiza ndani huku. Haya, ni nani? Lunkombi. Inakuwa ni nyepesi kwa Juma Kaseja. Tante anamkimbiza Mateo Anton, ingiza pass nzuri sana Rashid Chambo. Oh, amekataa Juma Kaseja. Si Suleiman mimina cross ndani ya box, Rashid Chambo yuko pale, lakini Juma K Juma ameukamata mpira ule anauma meno. Mchezaji huyu amemtoa timu ya Zanzibar huko. Umeinuliwa mpira mrefu juu kuu, ni nafasi kwa Coastal Union. Vincent Abubakar, Vincent poteza nafasi ile, lakini Andrew Vincent Chikupe. Jeshewa tena Hassan Salum Kabunda, imeingizwa ndani huku Ali Ramadhani Oviedo, cross ya upendo, lakini wanakataa Coastal Union. Patrick Akpan kuweza imeshindikana. Victor Patrick Akpan ni yeye sasa, ametoa pasi moja nzuri sana, nafasi kwa Coast. Oh! Ah! Kosa nafasi ile Coastal Union, takiwa kujilaumu sana. Victor Patrick Akpan alifanya kazi nzuri na ikachezwa kazi nzuri zaidi huku, lakini akapita mzima mzima. William Kisingi aliweka kwa uzuri sana pasi hii. Oh, amenyong'onyea, amenyong'onyea nyuma huko kabla hawajazifikia Coast. Alikuwa ni bonge kiasi gani yule shabiki wa Coast. Dakika ni 7 zimebaki kukamilisha dakika 90 za mchezo. Ndani ya box Rashid Chambo. Oh, ameiweka kwenye kamba ile. Wana level scoreboard.
William Kissing anauliza ni wape nini? Hatimaye amepata ile shiti ya ramani ya vita. Juma K Juma wamemaliza kazi. Haya, kumekucha, kibaba kimeanza shughuli yake. Alipoa kama barafu kwenye fridge na sasa amecharuka kama mvua. Shabiki wa Coastal Union, mgonjwa amepata dawa, aliitema ile Juma K Juma. Lukombi aliingiza nzuri sana hii, akaicheza Abdulhamisi Suleimani Sopi, wakapambaniana, lakini William Kissing alikuwa pale akaimaliza kazi kwa uzuri sana. Coast. Mambo ni magumu kwa pande zote mbili, yaweza kuwa mechi ndio inaanza licha ya kuwa dakika zimesalia chache tu. Mateo Anton Simon aliwekwa chini na Gustafa Lunkombi. Gustafa Lunkombi ameingia kwenye kadi ya njano ya mwamuzi bila shaka. Edo Ali Ramadhan Oviedo jaribu bahati yake hapa. Ameunda, atapiga hesabu gani Kabunda? Anaingia mwenyewe Hassan Salum Kabunda. Mwamuzi amepuliza kipenga. Vincent Chikupe Dante alikuwa anapita katikati ya msitu huu. Hassan Salum Kabunda amekutana na goti kazuia zuia ile. Oh, Amani Kiata kwa marejeo ya picha anakuna kidevu. Kama huna ndevu huna cha kukuna, zinaotaota lakini anazo za kushika. Anajiuliza wapi ameteleza. Huu mpira ulichezwa kwa mkono kwenye marejeo ya picha. Kama mwamuzi angeweza kuona ingeweza kuwa penalty. Joseph Lazaro ni kama amemaliza shughuli, anashukuru tu kwenda nje. Huyu ni Andrew Vincent bila shaka, kiatu chake cheusi na haraka, hana haraka, ameingizwa ndani ya boksi kule, lakini wanakaa vema pale. Gustafa Lunkombi ashaingiza nafasi kule, anatafuta, yuko chini mchezaji wa KMC na mwamuzi anasema kuna foul imefanyika, ni faida kwa KMC kwa sare ya mabao 2-2, sare ambayo ilizaa mabao ilikuwa ni ya 1-1 katika mechi ya kwanza kabisa kukutana Coast na KMC baada ya KMC kupanda ligi kuu. Rashid Chambo, Rashid Chambo! What a goal! Rashid Chambo anazifunga zile dakika 90 za mchezo huu kwa bao moja la haja. Ulaya ndani ya Azam Complex, mizuka imeongezeka. Hawa ni machizi soka, wapenzi kindakindaki wa Coastal Union, miuno kama yote, walete walete walete, wameipata ramani nzima ya vita. Alianzisha vita, hili ni bao la ushindi. Rashid Chambo, what a beautiful goal! Juma K Juma, hapana shaka atasimulia akitaja moja ya changamoto ambayo amewahi kukutana nazo kwenye soka, huenda siache hii. Rashid Chambo, hii ni super sub, unaweza ukasema hivyo. Alitoka bench Rashid Chambo akaachia mkwaju mkali haswa, akaiweka kwenye kimia. Juma K Juma akabaki chini, Kissing akautoa mpira kwenye lango akaupiga zake nje. Ni mambo mazito, ni mambo mazito. Naingia ndani ya box, weka kule, huu unapita mzima mzima, hakuna ambaye alikuwa anakwenda kumaliza. Dakika 3 zimeongezwa na mpira umemalizika katika dimba la Azam Complex. Hatimaye baada ya muda mrefu kupita, mara ya mwisho Februari 24, Coast ndipo walipata ushindi dhidi ya Mbeya City wa mabao 3-2 katika dakika 90 zote. Ligi kuu ya kandanda Tanzania, KMC 2, mabao 3 kwa Coastal Union.